Katika uongozi tumetafakari kwa kina juu ya upi uwe mwelekeo wetu iwapo maamuzi ya kesi yangekwenda hivi yalivyokwenda. Tumeona njia sahihi ni kutafuta jukwaa jingine la kuendeleza mapambano ya kisiasa tuliyokuwa tukiyasimamia kupitia CUF. Jukwaa tulioamua kulitumia kwa kuelekeza nguvu zetu zote ni chama cha Alliance for Change and Transparency.
Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amewakaribisha wanachama hao wapya, huku baadhi ya wafuasi wa Maalim Seif wakiwa na neno.
Leo naenda kubadilisha tawi langu, naenda kupaka rangi ya ACT Wazalendo. Nitachangisha wanachama wangu, nitawahamasisha tuwe ACT Wazalendo kuanzia leo rasmi.
Kwamba tulichelewa. Haya maamuzi yalitakiwa tolewe muda mrefu, kwa sababu ishara tulikuwa tushaziona.
Tunasema kwamba Lipumba abaki na kivyake na sisi tunakwenda ACT kuimarisha chama.
Pamoja na Maalim Seif, viongozi wengine waliohamia ACT Wazalendo ni Nasro Ahmed Mazrui ambaye alikuwa naibu katibu mkuu CUF Zanzibar, Joram Bashange aliyekuwa naibu katibu mkuu Bara, Hamad Masud Hamad naibu katibu mkuu mstaafu Zanzibar, Juma Mkumbi mjumbe wa baraza kuu CUF na Kuruthumu Mchuchuli aliyekuwa mkurugenzi wa haki za binadamu CUF Tanzania. Garayai Ole Kimosa, TBC, Dar es Salaam.